Mwisho kabisa kwenye beti hii ya leo, wal qarinati, pia tunaitamka al-musnad ilayhi li dha'fi al-qarinati allati tadullu alayhi ihtiyatan. Yani kuna vitu ambavyo unayemsemesha havifahamu kawaida kawaida. Karina yani karina ni kitu, sio karina maana yake havifahamu. Yani kuna vitu ambavyo unayemwambia havielewi, anahitaji qarain ili aweze kuvielewa, anahitaji ishara fulani, ujulisho fulani ambao unaweza ukamjulisha, kwa sababu ni mtu dhaifu, ni mtu dhaifu an idraki al-ashya, kuna kuvijua vitu. Hivyo basi fayudhkaru al-musnadu ilayhi, itatamkwa musnadu ilayhi ihtiyatan lil ihtiyati, kwa ajili tu ihtiyat bi dha'fi ta'wil. Yani kinafanyika kitendo cha kiishara ambacho kinawakilisha musnadu ilayhi. Home, mfano kama hivi, nyumbani, nyumbani, ishara karina, afu imefuatia na maneno, si ndio? Ila albayt, sijin, gerezani, jua, dakhil. Ulivyofanya hivi kwa ishara ndani, maana yake udkhul dakhil, ingia ndani, mfano hivi. Au vyote vile katika qarain, ishara zinazomtambulisha asiyeelewa kitu. Ukimueleza haelewi mpaka kwa ishara kadhaa. Hizo ishara zinaitwa pia, zinatajwa, zinawekwa kwa sababu ya kumzindua, kwa sababu ya kumwambia, kwa sababu ya kumwambia na kumwelekeza yule ambaye la yudrikul ashiya, hawezi kuvidiriki vitu. Kwa hiyo mpaka hapa vingapi? Dhikru litadhimi mbili, walihana mbili, albasu tatu, tambihi nne, alqarina tano. Tano hizo. Hizi ni sehemu tano ambazo inafaa kumweka almusnad, kumtaja almusnad ilayhi. Beti inayofuata.